Hairuki. Madhabahu ya Mtaita, hata ingawa inalingana na kabila zingine, lakini ya Mtaita ilikuwa moto. Januari kuna kudaiwa, alafu Disemba hii ng'ombe kubwa ya get together kuchukuchos, wanaweza wakaua ng'ombe, si watu wameua kwa ukoo mzima vya wadana lokoto munu makishimbo kona kazi uyu ekunda kabisa ini naifunyako nomoni kumkamata. Sasa wala watu wote watakula ile nyama hawana shida, lakini wewe ndio utawekwa kwa nyungu. Ekunda mwezi kwa kunyanya abona mkwake uko na kifu ye mwana uvalwa oboru usiku wa merivi, na itaenda hivyo hivyo. Babangu alienda mwezi wa nane na hairuki. Na ikifika Disemba yule mama aliyewachwa na miezi miwili anakuja kuchukuliwa. Ikifika mwezi wa nne ilikuwa na madhabahu ya kuua vijana, maana walikuwa na mifuko ya mvua. Bwana asifiwe sana. Ikifika mwezi wa sita wale mama wanaitwa, yule mama alikuwa anapigana ngumi anaitwa Konjesta. Sio? Sasa ndoa zote zilizofungwa Disemba zinawachaniaga hapa mwezi wa sita, na mwezi wa nne mvua ikinyesha lazima radi ipige badudukilo nifike mu amamidi vijana wakuu, manake walikuwa wanatoaga vijana kwa mvua kama nyinyi hamjui. Mwezi wa nane sinaenda na mtu mkubwa. Disemba tena huyu mama anaenda, yule aliyekuwa yule mzee alienda akawacha mtoto na miezi, mke wake na mtoto wa miezi ngapi? 2. Disemba yule mama anakuja kuchukua, mnawashwa na mtoto wenu. Alafu yule mama ataenda na wifi. Ile ilikuwa kwetu hairuki. Ataenda na wifi, aende na mtoto wa wifi na mjukuu. Naenda na watu wangapi? Na si kwetu peke yake ilikuwa nafanya hivyo. Inalingana na ile madhabahu ilinenewa nini na ilizungumziwa nini. Unanipata? Alafu sasa problem ambayo sasa ya madhabahu sasa hii inatesa. Sasa kama wewe utakuwa na huduma ndani, una alama ya Mungu, lazima uwe umesimama kibete sana. Sana, si kitu rahisi hivyo. Sasa vita ikawaka, vita ikawaka, mimi naendelea kuwa mkubwa, nikaendelea mkubwa mkubwa, Mungu akanipatia nguvu, akaendelea kunipatia nguvu. Sasa nataka nikurudishe kwa hao watu vile wanakula ile ng'ombe yao ya Disemba. Ukoo yote wako pale. Na kabla ya ile ng'ombe kuuliwa, kuna mbuzi naanza inauliwa kwanza. Kamati ndio waangalie, wasome rada. He, ile ni kusoma rada. Yale usha dada uko na vipini vya chuma chuma na miwani uko naki. Hebu mzigane. Ai. Ababe adofuma kwa beni mwamengo. Wai wachena mkomba kwa mwatete. Sasa saa huyu mama ni hatari. Hii ng'ombe wameshaona hiyo ng'ombe ikiuliwa mchana.
Usiku.
Eh?
Usiku saa 8.
Bwana asifiwe sana. Najua unasikia wananichukia, mimi najua siri zao. Sasa ng'ombe inaangushwa. Bwana asifiwe sana. Unanipata mchungaji ama najua unaandika. Nachukua note. Sasa ikishaangushwa wanaume